Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hayo inatokana na majibu ya Watanzania wenyewe. Watanzania wanasema maisha yao ni magumu, hawana furaha, wana shida, alimuradi mambo yamekuwa kila kukicha, wanatumbuliwa na maisha, hali ilivyokuwa ngumu. Sasa wakati umefika wa kuweza kuwa na chama kitakachotekeleza sera zitakazowaletea Watanzania furaha na haki katika nchi yao, na chama ambacho kina sera ambacho msingi wake ni kutetea haki za wakulima, wakulima wa korosho, wakulima wa pamba, wakulima wa chai, wakulima wa mahindi, wakulima wa tumbaku, wafugaji, wafanyakazi, wanafunzi, wazee, watoto, kina mama wajawazito. Chama ambacho sera zake zimejikita kwenye kuleta haki, na haki ndiyo msingi wa amani endelevu, na haki ndiyo msingi wa kuwaletea furaha wa Tanzania, kulinda haki zao za kiuchumi, haki zao za kisiasa, haki zao za kijamii, haki zao za mazingira. Unapozilinda ndiyo unajenga misingi ya kuwaletea furaha wananchi wa Tanzania. Na tupo kwenye kipindi kigumu, chama chetu kunapigwa vita, CCM inatupiga vita, madiwani wetu wanahamishwa wanaingia CCM, wabunge wetu leo hii hapa hapa Dar es Salaam, jimbo la Temeke, jimbo letu la asili, jimbo la Kinondoni, wabunge wetu wamerubuniwa, wamekwenda CCM. Wabunge wetu, mbunge wetu Liwale, ngome ya CUF, amekwenda CCM. Uchaguzi wa marudio imekuwa kizungumkuti, uchaguzi mbovu, watu pamoja na kumpigia kura mgombea wetu, anatangazwa mgombea aliyokisaliti chama chetu. Kwa hiyo tunapigwa vita pia na vyama vingine vya upinzani, wanakwenda kujikita kwenye maeneo ya CUF, hawaendi kutazama wana CCM wawabadilishe, wanajikita kwenye maeneo ya CUF kuwabadilisha wana CUF waingie kwenye vyama vyao. Kwa sisi ndio tunapigwa vita na CCM, ACT inatupiga vita, Chadema inatupiga vita, kwa sababu tunasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu wa Dar es Salaam, tuna kazi ya ziada, kazi ya ziada ya kujipanga kwanza katika taratibu nzima za kuweka wagombea kwenye kila mtaa wa jiji la Dar es Salaam, kuweka wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Kazi yenu kama viongozi ni kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na tunajipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kujua kwanza kero za wananchi. Kero za wananchi. Maradhi ya dengue mpaka hivi sasa vizalia vya mbu havijashughulikiwa, pamoja na kwamba maradhi haya ni tishio kwa wananchi wa Dar es Salaam. Ni lazima chama chetu kijipange, kiwe na majibu ya namna ya kuweza kushughulikia mazingira, kuboresha mazingira ili tuweze kuondokana na hili tatizo la dengue. Ni lazima tujipange kujibu kero za wananchi, wafanyabiashara ndogo ndogo, vijana wa bodaboda, kina mama ntilie. Mazingira ya biashara kwa ujumla si mazingira rafiki, matokeo yake hali ya maisha inakuwa ngumu. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni msingi. Kuna mambo ambayo viongozi wa serikali za mitaa hawawezi kuyashughulikia. Kuna mambo ambayo yanabidi yashughulikiwe na serikali kuu. Vyuma vimekaza, hakuna mzunguko wa fedha unaokidhi mahitaji ya kufanya biashara. Tunahitaji kuleta mabadiliko, kuhakikisha kwamba biashara inaenda vizuri. Serikali inadaiwa na wafanyabiashara wa ndani, haijawalipa, na wao walikuwa wana mikataba, wananunua bidhaa, wananunua huduma toka kwa wafanyabiashara wengine. Wao hawajalipwa na wao wanashindwa kuwalipa wengine. Matokeo yake mzunguko wa fedha ndani ya nchi unakuwa ni mdogo. Hata wapika vitumbua wanaathirika. Kina mama wapika vitumbua, sisi watu wa Tabora tunapenda sana vitumbua, lakini watu wanaviona vitumbua, mate yanawatoka, hela mfukoni hawana. Mama amepika sinia la vitumbua toka asubuhi mpaka saa 10, saa 11, nusu ya vitumbua bado vipo. Anarudi nyumbani, watoto wanavitafuna, mwisho na kamtaji kanakwisha, kwa sababu hamna mzunguko wa fedha unaokidhi mahitaji. Kwa kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji tuweze kujenga misingi ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu 2020 tukiwa na sera muafaka, sera za furaha na haki sawa kwa wananchi wote, sera za kuwaondolea majonzi wa Tanzania, sera za kuwaondolea matatizo vijana wa Tanzania wanazeeka kabla ya wakati wao. Unakutana kijana wa juzi utadhani kama umekutana na Profesa Lipumba. Bakora za CCM zilivyomcharaza, yuko hoi bin taabani, unaweza ukamwamkia shikamoo kijana wa juzi. Tunahitaji tulete mabadiliko ya kweli. Na sasa mabadiliko yamekuwa magumu, hali ya kisiasa sio nzuri. Demokrasia ya kweli ni msingi wa haki. Demokrasia ya kweli ni msingi wa kuleta maendeleo. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia pia haki za kisiasa ambazo ndio msingi wa kuweza kuleta maendeleo endelevu. Sasa mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya kufungua tu, si msemaji. Siku yangu ya kusema nimeambiwa imepangwa itakuwa tarehe 22. Tutakuwa na mkutano ambapo nitachambua sera za furaha na haki sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo Ndugu zangu wa Dar es Salaam, wanachama na wasiokuwa wanachama, wekeni kwenye kalenda tarehe 22. Tarehe 22 CUF mpya inakuja na sera mwafaka za kukidhi mahitaji ya Watanzania. Tunakuja na sera mwafaka za kudai demokrasia, za kudai haki sawa kwa wote, za kudai sera za kuleta furaha kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tarehe 22 asiye na mwana aelekejiwe. Zile sera za ngangari kinoma zinakuja tarehe 22 kuja kufafanuliwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba viongozi tuweze kujiandaa kwa hilo. Lakini leo pia nina furaha kubwa, ndugu yangu Sylvester Kasulumbayi aliyekuwa mjumbe wa Baraza Kuu kutoka Maswa, ambaye katika kipindi kilichopita alikuwa mbunge kwa tiketi ya Chadema katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Maswa Mashariki. Huyu bwana toka nimeingia ndani ya CUF tumekutana naye, tumefanya siasa naye Maswa, nimelala nyumbani kwake, kanichinjia mbuzi na ng'ombe nyumbani kwake nilipokwenda. Tumefanya kampeni za udiwani, tumefanya kampeni za ubunge. Ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu. Leo amesema kwamba, na amekuwa ananitafuta kwa muda mrefu, tukasema tutakuja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.